Fresh.
Upo fiti bwana Victor Osimhen. Hivi umefuatilia wewe na Dumbia mnaendana endana?
Kama mimi na Dumbia tuchezi namba moja lakini uzuri mimi ni namba 6 mpya wa Yanga nayefahamika kwa majina ya Fred Duval Ngoma.
We kiungo. Acha bwana.
Kumbe nimemtaja namba 6 wa Yanga.
Nikajua yule Fraga yule wa Simba.
Hapana.
Huyu anaitwa?
Fred Duval Ngoma.
Kwa hiyo wewe sio Dumbia.
Hapana.
Upendi Udumbia.
Na nilishatangaza ni marufuku kwa timu yoyote ya Tanzania kusajili mchezaji yoyote anayetokea kwenye ukoo wa Dumbia.
Na Dumbia. Kwani wakina Dumbia wote hawakuwahi kufanikiwa hapa Bongo?
Alianza Mamadu beki la Chan.
Beki la Chani wananchi ya Afrika.
Akaja Mohamed Dumbia AI.
Dumbia.
Sasa hivi
Walitutisha Yanga. Oh, AI.
ukoo wa mzee Dumbia bwana unatupiga sana.
Na wote kwani wanatoka taifa moja?
Ukoo ule ule.
Ni ule ule.
Yani Sanga anayetokea Njombe na Sanga anayetokea Makete, wale wale wote ni Sanga.
Njombe, Makete, wote ni Sanga.
Hizi dharau mnazoendelea kutufanyia Mungu anaziona. Amina chowaambia
Afu mbona sijakuelewa wewe?
sababu kinachotokea ni kwamba unajua katika mazingira yote mone ya usajili wa Dumbia tutakuja kuongea
Hilo t-shirt lako vipi kwanza? Mloloma, hebu ngoja kwanza Mloloma.
Hiyo t-shirt hiyo.
Hiyo sijakuelewa hiyo t-shirt hiyo.
Ndio ule mwendelezo ule.
Hiyo t-shirt vipi hiyo?
Ubaya ubwela.
Kuchimba dawa.
Naomba nikague hii t-shirt.
Ikagu.
Hapa hiyo cameraman aonyeshe vizuri t-shirt.
Hebu cameraman tuoneshe vizuri hii t-shirt.
Bwana, huyu bwana ametuonyesha wazi kwamba naye alikwenda kuchimba dawa.
Kwa hiyo hizi nyasi.
Huo ndio ubaya ubwela. Hizo nyasi wanakimbiana, mnyama anafanya yake.
Hizi nyasi. Huyu ni mnyama.
Anafanya nini?
Mnyama, mnyama.
Anachimba dawa.
Ili mbona kama jengo la Yanga?
Anachimba dawa. Mnyama anachimba dawa hapo.
Anachimba dawa, naona hapo watu, huyu kuna mtu huyu wa Yanga analinda jengo. Afu nao Msimbazi Simbazi.
Au ni mimi hapo? Maana nilikuwepo juu.
Afu mbona chura?
Sasa sipitia maelezi.
Bwana, au ni mimi?
Huyu jamaa sijamuelewa.
Maana uko angalia kwenye jengo sio mimi hapo kweli?
Afu kuna unapiga na muziki ama ni nini? Hii si alama za nani hizi?
Hiyo watu wanaimba kidedea hiyo.
Kidedea.
Hiyo watu wanaimba, hiyo ndio ubaya ubwela ndio huo sasa.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Huo ndio ubaya ubwela. Tunaendelea kuwakera mwanzo mwisho.
Bwana Blaine, hapo kwenye hilo tukio mimi nimehoji sana jana kwa nini President Wallace Karia hakutuletea na kanuni mpya ambayo inakwenda kukomesha vitendo vya kuchimba dawa maeneo ya wazi kwa wanamichezo.
Acha bwana.
Yaani wewe ni mwanamichezo, furaha zako unakwenda kufanya uchafuzi wa mazingira.
Mwana michezo.
Mtu kama huyo hapa amedhihirisha wazi kwamba naye ni miongoni mwa watu waliokwenda kuchimba dawa. Na anaonyesha kabisa picha yake alikuwa anachimba dawa. Kwa hiyo tutamfuatilia. Mloloma tutakufuatilia.
Kwa hiyo baada ya kanuni, maana ile inabidi tuiite ni Yanga law eti. So unaikumbuka ile ya nani ya yule Prestianni Sambade kwa Vinicius Junior.
Kuna Prestianni rule hiyo ya kuziba mdomo.
Prestianni law.
Alafu kuna moja ambayo ni kubwa sana inaitwa the Bosman rule ambayo inawakataza viongozi wa klabu kufanya mazungumzo na mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine.
Mazungumzo na mchezaji. Kwa hiyo inabidi iwe ni Yanga rule.
Inawezekana ikawa Yanga rule.
Ila sisi watu wa Simba tunasikitika kwa sababu hiyo sheria imetukosa, kwa sababu tulipanga na sisi msimu huu turudishe mara mbili ya vile. Sasa kwa sababu ishatokea kuna kukatwa pointi 5 tunapo, tutaumia, hatujafanya tukio kama wanafanya Yanga, lakini limetuumiza kwa wana Simba wote.
Wana Simba.
Tulipanga na sisi kila mechi hatuingii vyumbani, tunatokea nje ya nyumba. Kama ushindi unapatikana nje ya nyumba, nje ya uwanja, basi tufanye mambo ya nje ya uwanja.
Kwa hiyo kifupi ibidi kuwe kuna kanuni ya hawa wanaochafua mazingira bwana Kizinga.
Yeah, kweli. Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kwa sababu yani mwana michezo unaruhusiwa kufanya mazoezi.
Staili hii.
Yaani mwana michezo unatakiwa uwe mtu namna gani?
Mazoezi ni
Sio mchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tunategemea tena wakati mwingine atakaporudi Wallace Karia atakwenda kulizungumzia na ile ya uchafuzi wa mazingira kwa wanamichezo. Yes, hajakaa vizuri.
Saa Kizinga Yanga utamsikia hapa Kasim Mloloma ametukuja, of course amekuja na staili ya utofauti zaidi. Na issue ya kwanza kabisa of course ni issue nzima maboresho ya kanuni ya msimu mpya 2026-27. Tuanzie hapo ambapo hapo jana Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia alitangaza maboresho ya kanuni kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano 2026-27, akisema kwamba yameangazia zaidi kutokana pia na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kujitokeza kwa msimu uliopita, na hii yote ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini kubwa maswali ambayo tutaulizana hapa, kiasi gani of course kanuni hizo zitaweza kutekelezwa kama kawaida ambavyo watu wengi wanatarajia, na je, shida ni kanuni ama watekelezaji? Maana hilo ni swali la msingi zaidi. Sasa msikilize hapa Wallace Karia hapo jana wakati akishare maoni na waandishi wa habari, na issue ya kwanza kabisa ilikuwa ni issue nzima ya dressing room, lakini pia na issue nzima ya uwanja kwa timu ambayo inahitaji kutrain siku moja kabla ya mchezo. Sasa hiyo haki sasa haipo, timu zitafute viwanja vyao vya kutrain na uwanja wa mechi rasmi unasalia kama ambavyo ulivyo. Huyu hapa rais wa TFF Wallace Karia akizungumzia issue nzima ya vyumba vya kubadilishia nguo.
Kanuni jana tumezipitisha. Mambo mengine ni kanuni ile iliyokuwa inahusu sijui watu wameenda jumba la dhahabu nini. Ile kanuni tumelaumiwa kwamba imerudiwa sijui nini. Imerudiwa ni msimu mmoja. Ni msimu mmoja. Huwezi kukaa baada ya mechi tukatengeneza kanuni. Sasa hivi tumetengeneza kanuni. Kanuni nadhani imerudiwa, adhabu mbalimbali za hela zimewekwa, lakini pia tumekubaliana kwamba tunanunua vifaa. Kuna vifaa vya kudetect harmful gases. Tutanunua vifaa hivyo, vitakuwa vinatumika kwenye chumba. Mtu akikataa kuingia kwenye chumba, tutapima, tukiona kwamba hakina matatizo, mechi itaendelea, matokeo yatabaki yale yale, lakini tunachukua pointi 5 kwenye mfuko. Aliona kama hana pointi 5, tutaanza na minus. Hilo tumeliweka hivyo. Tumewaita viongozi wale, wameitwa ili kuweza kupata kwa nini wanafanya na wanarudia. Wameeleza na tumechukua. Kilikuwa ni vikao vizuri kabisa, vimetupa mwanga. Kweli kuna vitu vinafanyika, ingawa pale tulishindwa, huwezi kuvithibitisha kwa sababu hatukuwa na vifaa hivyo, lakini pia basi unatoka nje kabisa. Lakini pia tumeuliza ukaguzi unafanyikia wapi. Kuna vitu vingi tumehakikisha kwamba angalau taratibu zifuatwe, na tulijaribu kuangalia kama walikwenda kweli, mwamuzi angekwenda kuwa kaenda kuwakagua huko kwenye jumba la dhahabu, tungeruka naye mwamuzi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavirekebisha. Na jamani, kanuni duniani, sheria zimetengenezwa kwa ajili ya matukio. Linapotokea tukio ndio linatupeleka kutengeneza, na ndio maana kila msimu tunapitia kanuni tunarekebisha, ingawa mwaka huu kanuni zimerekebishwa kwa kiasi kikubwa sana. Swala la kwamba timu kwenda kucheza mazoezi siku moja kabla ya mechi hamna kwa mgeni wala kwa mwenyeji. Hata huko duniani hamna hiyo taratibu. Ni kufill pitch, tunaondoka. Mikoa ambayo ina viwanja vinachezea ligi tumeshavipa ithibati kwamba tutachezea, lakini lazima kuwe na viwanja vya mazoezi. Tutakapogundua kwamba hata huo sehemu ya kwenda hamna sehemu ya kuchezea viwanja vya mazoezi, basi tutawaambia ukatafute kiwanja kingine. Ndio maana hata sisi mnakuta msisitizo tumepewa Chani, tumepewa Afcon, lazima muwe na viwanja vya mazoezi.
Okay, Rais wa TFF Wallace Karia akizungumzia ishu nzima ya mabadiliko ya kanuni na maboresho kiujumla kuelekea kwa msimu mpya wa mashindano 26 27, na hapo awali amezungumzia ishu nzima ya dressing room. Kwa hiyo hicho ambacho kagusia, lakini mabadiliko mengine ni ishu nzima ya betting. Yeye anaamini kwa upande wake kama kuna mtu ana ushahidi wowote basi asubmit ili waanzie hapo, lakini kwa sasa kinachoendelea kuzungumzwa of course ni tunasema kwamba ni mitizamo tu ya watu, lakini hakuna mtu ambaye ana ushahidi mpaka sasa. Kwa hiyo je, kuhusiana na timu ambazo zina sadikika kufanya ubashiri hasa ikiwepo pia viongozi, wachezaji, lakini pia kajumuisha na waamuzi, hili lipoje? Limemfikia huyo hapa Wallace Karia.
Kama una evidence tuletee, kwa sababu vitu vingine ni mambo ya kisheria. Kwa sababu mimi siwezi leo hapa nije nizungumzie jambo la upangaji matokeo. Sijui mimi kuna upangaji matokeo, na kama unasema kuna upangaji wa matokeo, ina maana una undergrade ligi yetu kwamba hata huyu bingwa aliyopatikana sio bingwa halali. Kama una hizo evidence zilete, au nenda kwenye vyombo ambavyo vinahusika. Hayo mambo ya kudhania kusema tu huyu mtu nini kapitwa huyu kapanga matokeo au nini, please, tutakuwa tunaenda sehemu ambayo sio. Swala la betting tunafanyia kazi. Yanazungumzwa kwamba watu wameingia kwenye betting, wanatajwa kwamba kuna wachezaji, kuna makocha na kuna waamuzi. Kuna baadhi ya waamuzi tumepata mpaka taarifa kwamba wana vioski vya betting, tumewaondoa, hawapo kwenye line hapo. Unajua kuna vitu vingine ili kuwa salama zaidi tunaamua Kwamba huyu apumzike, kwa sababu sasa tumeamua mpira wetu uwe salama, hatuna evidence. Kwa hiyo angalau huyu mtu apumzike.
Okay, Wallace Karia, rais wa TFF, akizungumzia ishu nzima ya maboresho kwa mara nyingine nje ya kile kilichozungumzwa awali kuhusiana na kanuni ya dressing room pamoja na timu kutrain siku moja kabla. Sasa hiki kilichopo kwa sasa ni ishu nzima ya betting. Naungana na Samuel Rashid Ringa Finest juu ya hiki. Kwanza kulikuwa kuna ulazima wa hizo kanuni kuanzia ile ishu ya jumba la maajabu, si jumba la nini la dhahabu ambalo wananchi wa Afrika ndilo ambalo wamejaribu kulitangaza kwa msimu ulioisha. Maana wamelipa promo na baadaye walichangia kwenye ile adhabu, nakumbuka alipigwa milioni kama 30 Ehe, na walichanga zaidi ya pale.
ya kwanza.
Hii ya pili ikaja milioni 100 ambaye kwa jumla kwenye adhabu hiyo hiyo moja ilikuwa ni 130. Kulikuwa kuna ulazima kwanza wa kuunda hiyo kanuni.
Ya, ni muhimu sana. Ni kanuni moja ambayo inazidi kustaarabisha mpira. Kwa sababu matendo yaliyokuwa yanafanyika yalikuwa ni matendo ambayo sio mazuri kwenye taswira ya ligi, lakini pia yalikuwa ni matendo ambayo yalikuwa hayatengenezi, naweza kusema ama yalikuwa hayakidhi vigezo vya mchezo kuchezwa. Kwa sababu ili mechi ichezwe ni lazima timu ikaguliwe, lazima wachezaji wathibitishwe na mwamuzi kwamba wako kwenye usahihi ama wamekidhi vigezo vyote vya kucheza mchezo husika. Kwa sasa watu walipokuwa wanaenda nje ya uwanja kubadilishia nguo, automatically ilikuwa inawawia vigumu waamuzi kwenda kutimiza majukumu yao ya kukagua hizo timu na mambo mengine kama hayo. Kwa mimi naamini kabisa kilichokuja kufanyika hivi sasa ni sehemu mojawapo ya kukomesha hiyo tabia ya viongozi wa timu pinzani kutotumia dressing room pale ambapo wao wanakuwa wana mashaka na masuala yoyote ambayo watakuwa wameyaweka wao kama hoja zao za mashaka. Wapo ambao wamekuwa wakishindwa kutumia dressing room wakiamini katika imani za kishirikina, lakini wapo ambao wamekuwa wakishindwa kutumia dressing room wakija na hoja kwamba vyumba hivyo vina hewa ambayo si salama kwa wachezaji wao. Sasa uzuri, rais amethibitisha hapa kwamba kuanzia msimu ujao kutakuwa kuna wakemia ambao watakuwa wanapima sampuli za hewa kwenye hivyo vyumba. Meaning iwapo utakuwa umetoa taarifa ambayo sio sahihi kwamba sitotumia dressing room kwa sababu labda kuna hewa ambazo si salama, sampuli zikichukuliwa zikipimwa na ikithibitika kwamba hayakuwa labda niseme haikuwa complaint sahihi, basi mwisho wa siku mechi itachezwa, ila wewe utaadhibiwa kwa kukatwa alama 5 ambazo tayari unazo kwenye ligi, which is very good. Lakini hoja itakayobaki ni namna gani sasa wale ambao watakutwa na hatia na wao pia itapaswa waadhibiwe, kwa sababu ni moja kati ya kanuni ambayo kama imeegamia upande mmoja, wewe tu ambaye umetoa lawama kwamba kuna hewa chafu, lakini haijasema wale sasa ambao wamekutwa na hatia ya kuwa na ya kutoandaa chumba katika mazingira mazuri ili mgeni akitumie, nao pia wataadhibiwa kinamna gani. So naamini yawezekana ikaje ikaboreshwa hapo mbele, hasa msimu unaofuata, ila ni kanuni ambayo tunatakiwa tuizingatie sana.
Kukatwa alama 5 ni fair kulingana na kosa.
Of course. Of course mimi naamini ni fair. Na hii inawezekana isiwe tu fair, lakini ikawa ni njia mojawapo ya kukizuia hichi kitu. Kwa sababu kuna makosa yanafanyika kwa maksudi, watu wakijua wana uwezo wa kukabiliana na adhabu. Yaani wewe leo ukiwaambia Simba na Yanga walipe fine milioni 50, hii milioni 50 inawekwa tu lipa namba Instagram, masaa 24 watu wanakusanya milioni 50.
Ishaisha ndani ya saa 24.
Ni kitu ndani ya saa 24 wanaweza kukusanya milioni 50. Tuliona Yanga ndani ya masaa sio zidi 24 walikusanya milioni 30.
Of course.
Kwa hiyo means wakiwapa hao masaa 24 milioni 50 wanaweza kaipata. Tena kwa michango hiyo ya watu, huyu atatoa 2000, huyu atatoa laki, huyu atatoa shilingi ngapi, mwisho wa siku hiyo hela inapatikana.
Lakini alama 5
Kwa sababu kuna muda, kuna adhabu ambayo utawapa hawa watu, kuna adhabu inakuwepo ambayo inawafanya watu washindwe kulifanya hilo kosa.
hilo kosa.
Kwamba bwana, sasa hivi ukishindwa tu kutumia dressing room, mechi hiyo ipo. Wewe hawatakuzuia wewe kutotumia hiyo, hawatakulazimisha kutotumia hiyo dressing room. So umesema uitumii, usiitumie. Lakini mechi itachezwa, utashinda mchezo wako, lakini wao wataenda kwenye msimamo wa ligi, wataenda kuchukua alama zao 5, which itawafanya sasa watu kuanza kuwa waoga kufanya hayo makosa.
Wa ligi.
Meaning kuanzia msimu unaofuata hautasikia tena vitu vya aina hiyo. Meaning ni namna mojawapo ya kutokomeza makosa ambayo yalikuwa yanachafua taswira ya ligi yetu.
Vijana hiyo. Taswira ya ligi yetu. Okay, lakini kwenye hiyo hiyo issue ambayo tunaizungumzia hapa, kuna mazingira ambayo yanatajwa pia ya betting. Ni kweli kwenye soka letu kunayo mambo ya kubeti kuanzia kwa waamuzi, timu, Viongozi mpaka wachezaji wenyewe
Ni vitu ambavyo naweza nikazungumza kwa mifano. Labda ni hapa nitaweka maoni baadaye, lakini nianze kuzungumza with facts. Waamuzi wetu wamesha kukamatwa na issues hizo za upangaji wa matokeo ambazo ziko related na betting. Ukiachana na hapo, hata jana pia Mheshimiwa Wallace Karia amethibitisha kwamba kuna waamuzi ambao wamewatoa kwenye roster ya waamuzi wa ligi kuu kwa sababu ya issue za betting.
wameamua kuwaingua
Kwa it means swala la betting wanamiliki vioks vya betting.
na wanamiliki vioks
Kwa it means swala la betting lina influence kubwa sana kwenye ligi yetu. Wapo wachezaji ambao wanabeti, wapo makocha ambao wanabeti, viongozi wa timu ambao wanabeti. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo, na namna mojawapo ya kulikomesha sasa hili swala, wameanza na kundi dogo tu la waamuzi, lakini ni kanuni ambayo inatakiwa ifike iwe imara kudhibiti mpaka wachezaji, mpaka viongozi wa benchi la ufundi, mpaka viongozi husika wa timu, kwa sababu ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inatukuta hivi sasa.
wachezaji.
Wapo ambao wamekuwa wakifanya makosa ya kimaksudi kulazimisha matokeo kwenda kwenye favor yao ili waweze wakaptiki kwenye mikeka yao. Kwa mimi naamini kabisa hichi ambacho kitakuja kufanyika kwenye hizi kanuni ambazo zinazidi kufanyiwa maboresho kila msimu baada ya msimu, tutakuja kuona taratibu taratibu ligi yetu ikirudi kwenye njia ambayo inaeleweka.
Lakini swali langu kwako, utekelezaji unaona ukichukua nafasi?
Patamu hapo. Hapo. Shikilia hapo. Ligi yetu imekuwa ina kanuni nyingi sana ngumu miaka na miaka.
Miaka na miaka.
Moja kati ya kanuni ambayo ipo kwenye ligi yetu, ukishindwa kufika kwenye kituo cha mchezo unakatwa alama.
Alama.
Kipindi cha nyuma ilikuwa unashushwa daraja. Msimu uliopita wakaona kumshusha mtu daraja ni ngumu, wakatoa adhabu ya kushusha daraja, wakabaki na adhabu ya kukata alama.
Daraja. Kuna issue ya ambulance ama gari la dharura la wagonjwa.
Yes, kuna issue hizo. Yani kuna matukio mengi sana ambayo yamekuwa yapo kwenye kanuni, lakini sasa usimamizi wa kanuni ndio umekuwa hafifu.
Kwa hiyo shida sio kanuni, shida ni wasimamizi.
Mfano mzuri, wasimamizi. Tena nisizungumze mimi, mfano jana ukimsikiliza Wallace Karia kwenye press nzima amekiri zaidi ya kanuni tatu zipo, lakini hazisimamiwi.
Jana.
Kanuni ya kwanza ambayo alikiri ipo haisimamiwi ni wachezaji kupewa bima ya afya na timu.
Of course, yes, yeah.
Alisema ipo haisimamiwi. Kanuni ya pili ambayo ipo na haisimamiwi ni vigezo vinavyotakiwa kutumika kumsajili mchezaji wa kigeni. Lazima awe mchezaji anayecheza timu ya taifa.
Wa kigeni.
Ipo lakini haisimamiwi. Zipo kanuni almost 3 mpaka 4 ambazo alikiri jana. Sasa shida yetu ndio hii. Mimi leo nikiona pale wameweka mtu atakatwa alama 5, ni kanuni ipo. Lakini kuna siku mtu atafanya kosa, tutarudi tukae mezani, tutawaambia watu bwana itumike busara, mambo kama haya, mwisho wa siku tutakosa kabisa haki kwenye kanuni.
Busara, sini.